Watizamaji, mambo vipi? Nadhani mpo poa kabisa na mnafanya vema kwenye kila shughuli ambayo mnaifanya hapo. Of course kazi ziendelee, tuseme hivyo. Na kwa muda huu mimi nimekuja na story ambayo inamhusu Kusah. Kusah ambaye ni baby wa kwake Aunt Ezekiel Main kwa sasa, lakini pia tunafahamu mwanzo alikuwa kwenye mahusiano na bibie Ruby, na Ruby kama Ruby toka ameachana na Kusah na Kusah akawa na Aunt Ezekiel, vita bana imekuwa ni vita mula na mambo ni mengi sana ambayo yanatokea, lakini pia kubwa katika yote ni kwamba juzi kati Ruby alikuwa na session ya kuulizwa maswali na fans wake na akafunguka mambo mengi sana kumhusu Kusah, akidai ni deadbeat father, hatoi matumizi kwa mtoto, lakini pia akamnanga Aunt Ezekiel akidai ni mtu mzima kileja. Of course alifunguka mengi sana mpaka akadai wakati yupo na Kusah, moja kati ya vitu ambavyo vilimshinda kwa Kusah ni mambo ya ndumba ndumba, uchawi na vitu kama hizo. Hakufafanua kwa uwazi uchawi kwa namna ipi, lakini pia alisema tu katika mahusiano yake na Kusah uchawi ulitawala sana. Sasa kila alichokisema Ruby kilikwenda viral sana na kikapelekea headline mingi kutoka kwa social media. Lakini sasa amefanya exclusive interview Kusah na akafunguka kabisa kwamba yes, aliona kila alichokifanya Ruby, lakini pia ni kwamba anahisi Ruby ana tatizo, yani Ruby hayupo sawa kiakili, toka ameachana naye hayupo sawa, na anahisi anaumwa mental illness, ana depression ambayo inampelekea kuataki ataki watu hovyo, na anasema watu wake wa karibu wamchunguze, wamwangalie na ikibidi wamsaidie kwa sababu ana tatizo kubwa sana japokuwa halijatiliwa maanani. Eti niambie wewe mtizamaji, unahisi ni kweli Ruby ana tatizo kichwani ndio maana anaropoka kiasi hiki ambacho anaropoka, na unahisi ni kweli anahitaji msaada? Kwa sababu kwa upande wa Ruby mwenyewe anadai yuko sawa, lakini pia hataki kushindana na watu wazima vireja. Na of course wengi wanasema licha ya kwamba tayari anaonyesha ka move on, lakini still maumivu ni makubwa sana kwa upande wake, ndio maana pia imekuwa ngumu sana kwake yeye kufanya maamuzi ya kitofauti, na most likely kila anachokifanya anafanya kwa ajili tu ya kumuonyesha Kusah kwamba yes, ka move on pia na mambo yake yako vizuri. Unfortunately pia amekosa watu sahihi wa kumfanya move on, wakati mwenzie Kusah mambo tayari yanataradadi kwa Aunt Ezekiel, haba linakolea nazi every day. Sasa Kusah amesema anaomba tu watu wake wa karibu wajaribu kukaa na Ruby, ikibidi wamsaidie waweze kuondoa tatizo ambalo linamsaidia la mental illness na depression ambayo anaendelea kuipata kadri siku zinavyokwenda inazidi kuongezeka na anajikuta anaataki watu hovyo hovyo. Na kwa upande wake anasema toka ameachana na Ruby hajawahi kumzungumzia Ruby kwa ubaya ama kumsema vibaya ama kumtukana popote pale, kwa sababu waliachana kwa wema na analiheshimu hilo. Ukiacha hivyo, yeye pia ni mama wa mtoto wake, kwa hiyo hawezi kumsema vibaya kwa sababu anajua wana kitu ambacho kitawaunganisha milele. Lakini kwake Ruby imekuwa tofauti sana, na mara zote amechagua violence. Most of time anamnanga Kusah akidai hatoi matumizi. Ukiacha kutoa matumizi, pia anadai ni mwanaume fulani hivi ambaye anapenda kulelewa tu, so sio mtu wa kujitafutia. Sasa amekuwa akiongea vitu vingi sana Ruby kumhusu Kusah, lakini pia amekuwa akimnanga sana Aunt Ezekiel, na wengi pia wamekuwa akidai anafanya vyote hivi kwa sababu bado yupo in love na Kusah, na most likely ndicho kinamfanya anakwenda kuwa na hiyo depression ambayo anaendelea kuipata. Na wengi pia wamekuwa hawayaamini mahusiano ya Ruby. Alikuwa na Mose Iyobo ikatrend sana.
Na watu wakasema sio mapenzi bali ni kiki tu, lakini pia yalikwisha vibaya mno na hatukujua what real happened, na yakawa hivyo. Ukiacha hivyo, alionekana na platform mahaba shatu shatu, lakini pia kwa sasa anakana na kudai hajawahi kuwa na platform na wala hana mahusiano kama ambavyo imeendelea kuonekana, na kubwa zaidi mahusiano yao ni kikazi zaidi. Sasa watu wamekuwa wakidai hapana, Ruby anahangaika kwa sababu ana maumivu ya mapenzi yanayomtesa sana na yanamfanya anapitia magumu yote yale ambayo ameendelea kuyapitia kwa sababu tu anaamini kila mara kile anachokifanya ni kwa ajili ya kuwaonesha waja kwamba naye pia yuko happy huko alipo na vitu kama hizo. Kama umekuwa ukimfuatilia Ruby vizuri, kuna kipindi ambacho pia mpaka alipokuwa kwenye concert alifunguka mazito sana. Ni kama vile ana kitu moyoni na kila mara anatamani afunguke, lakini pia ndo hivyo, wakati anajaribu kufunguka watu wanakuwa wanamtafasiri vibaya sana, na maybe it real kwamba anahitaji msaada wa kisaikolojia kwa sababu alikuwa affected sana na kile ambacho kilitokea baina yake na Kusah, mostly kwa sababu alimpenda sana Kusah. Ukiacha kumpenda, ni mwanaume ambaye yeye kambrand, tulikuwa hatumjui Kusah, tumemjua kupitia Ruby. Mahaba yao ilikuwa ni shato shato, walikuwa ni watu ambao wanapendana sana na watu wengi waliipenda hii couple, lakini baadaye miaka ilivyozidi kwenda kila mtu akachukua 50 zake na vitu vikaharibika sana, na maybe kwa upande wa Ruby hakuwa na expectation za kuja kuachana na Kusah, lakini ndo hivyo ikatokea na ikamwacha na majeraha ya kutosha tu. Wakati kwa Kusah yeye ilikuwa more on to fame, na alipopata mtu wa kumpa fame zaidi ya Ruby akaamua kujikalisha mzima mzima, na sasa mapenzi yanataradadi kwake yeye na Aunty Ezekiel, huku kwa upande wa pili Ruby anaendelea kupitia magumu ya hapa na pale. So kwa sasa yeye Kusah anasema apewe tu hiyo care, ajaliwe na hatimaye asaidiwe kuliondoa tatizo ambalo linamsumbua, kwa sababu sio kawaida kutukana watu hovyo mitandaoni na watu ambao hawakuzungumzii hata kidogo. Itakuwaje? For now I'm not so sure what will happen, lakini pia nachoweza kukwambia mtizamaji, if anything new comes out, nitakachofanya ni kurejea hapa kuja kukujuza wewe pia ili ujue. Muhimu kwa sasa, baki nami hapa hapa, subscribe, like, comment, lakini pia usiache kushare kwa sababu unajua kabisa ukifanya hivyo ndo kitu pekee kitakachokufanya uonekane umetisha sana tu. Kwa hayo machache nikikuaga sio mbaya, tukutane wakati ujao.